Abortion inaharibu mwili. Umekaa scrap ya mtu. Unafanya ile kitu alafu unaanza sumbua familia na wenyewe umefanya abortion. Kuna njia mingi za kupanga uzazi utaki kutumia. Una bahati ungekufa kama unatoa abortion. Abortion inafanya mtu ananyauka uso, mwili hakuna sababu anatoa damu. Unaua mtu wenye hana hatia sababu ya tamaa zako za kimwili na pesa. Wengine mnaenda kufanya usharati na wazee rika ya babu yenu, alafu baadaye mkisha fail kama breki ya tipa, naanza kusema I need any husband mwenye atanipenda venye nilivyo, sababu umejua umejiharibu. Kizazi hakuna mia. Mzee anajaribu kupiga kila kona, mpira ipiti, hakuna goli, mashabiki wote wamelala. Wale wa questions, hii ni yenu. Ikiwa utaki kuzaa, wachana na hiyo mambo. Wengine nyinyi ndio mnaweka laana kwenye kizazi yenu. Wengine umetoa mpaka mamimba sita, mamimba wa, unajuaje ikiwa hao watoto natoa ndio wenye ongeza? Mwenye atakuoa atakuwa na shida. Cheza tu, utakunywa madawa, utakunywa hii madawa ya hii dunia zote mpaka mwili yako ichafuke, uanze tu kunyauka sababu ya dawa. Umefanya maabortion. Abortion ni laana ya ndoa. Ile wakati sasa utakuwa umeoleka, unatafuta mtoto, utatafuta mpaka duniani, utaita ama pasta wote, uita hawa waganga wote, utaipata mtoto, sababu umelaani kizazi chako. Mfuko wa uzazi hauna mtoto, umetoa yote. Wengine wewe umetoa watoto mpaka sura zimenyauka zinakaa ngozi ya mama. Ikiwa una lengo la kutoa, kwa nini utoe? Unatoa watoto ni kama unatoa M-Pesa, una withdraw. Kuna mbinu za kupanga uzazi, mbona usitumie? Unataka kukula na utaki kumeza, hiyo ni chakula gani? Umelaani kizazi chako mpaka kupata mtoto. Nyinyi mnaanza kusumbua wanaume wenu mpaka tunaanza kudalishwa sababu hauna nguvu za kiume, na kumbe tuko more powerful, tuko na 24 volts, tuko more energetic, tuna mbegu za uzazi, lakini mwenye tumeoa scrap, sababu behind the scene alificha, aliua, amefanya abortion. Umekaa scrap ya mtu. Hawa watoto wenye unaua, unataka nani awalee? Hawa watoto unaua, alafu unakuja kudanganyisha ndio niko na shida kutangwa nyumbani. Raundi tukioa tunataka kufanya background reshaping, tunaweka CID kwenu penye umetoka, tuone ulitoa abortion ya mimba. Ikianza kusumbua sumbua tu mambo ya kupata mimba, tunaweka investigation tujue ulifanya hiyo ama unafanya ile kitu, alafu unaanza kusumbua familia ya bwana yako na wenyewe umefanya abortion. Who told you abortion is the dawa? Kuna njia mingi za kupanga uzazi utaki kutumia. Unasema si tamu, unasema inaharibu mwili. Abortion inaharibu mwili. Una bahati ungekufa kama unatoa abortion. Abortion inafanya mtu ananyauka uso, mwili hakuna sababu anatoa damu. Unaua mtu wenye hana hatia sababu ya tamaa zako za kimwili na pesa. Wengine mnaenda kufanya usharati na wazee rika ya babu yenu, sababu hamtaki kuaibika kwa kulea mtoto wa mtu mzee. Unaenda kufanya abortion, alafu baadaye mkisha fail kama breki ya tipa, unaanza kusema I need any husband mwenye atanipenda venye nilivyo, sababu umejua umejiharibu, umejaribu mwenyewe. Kizazi hakuna mia. Mzee anajaribu kupiga kila kona, mpira ipiti, hakuna goli, mashabiki wote wamelala, sababu uliwaua zamani. Wengine paka feelings hamuna kwa kitanda. Msichana hana mtoto lakini kifua unadhani ukuta ya Jeriko.
Ukiona mwili ya msichana mwenye anasema hana mtoto, anakaa fito za msituni zile zinakuwa na miba, sababu amechakarika. Kuja kwa ndoa tukianza kutafuta mtoto natafuta mpaka hakuna. Uliua. Umeitwa muuaji mpaka inataka uuliwe pia. Baadaye sasa mkirealize umefanya makosa, ndio mnaanza kulia, nisamee. Mtakunywa madawa za kienyeji mpaka tumbo ikae shati ya Gor Mahia. Mtaombewa mfanye kesha mpaka mkeshe mkiomba, sababu ulijitakia mwenyewe. Pengine ulikuwa na uwezo wa kuzaa watoto tano, wote umetoa wote. Wengine wenu wanakuanga na pengine una target, Mungu ana target uzae tu kamoja na katulie, hako ulitoa. Alafu hapo nataka kusumbua mwanaume. Mwanaume anajikaza, anakula njugu, anakula migombera, anakula nini, sababu anajishuku hana nguvu za kiume. Ameenda kwa madaktari wengine failure, na hata wamama wengine mnaenda kwa honga, wanasema hey, your money is not having energy, is not having energy and we have energy. We eat very strong things. Ingawa kuna wanaume wenye hawana nguvu za kizazi, lakini naongelea kwa wale wako na nguvu. Umedanganyishiwa na wamama kutoa mamimba. Unatoa mimba ukijua haswa chenye unafanya, alafu naanza kusumbua watu. Naomba ile siku yenye unatoa, unaua, ukufe ukitoa, ukwame, kila mtu ajue kwangu unatoa. Pengine unataka kurudi msichana wakati umri imekataa. Wengine hadi wanasaidiwa na wazazi. Mtoto wa shule anaanza, ukianza kutoa abortion ukiwa primary na hujafika university, hujaoleka, utakuwa na nguvu hata ya kucheka. Umetoa mpaka uso saa hii imeparara, inakaa umepaka mafuta na hujapaka. Ukipiga makeup inakaa kienye imepakwa mafuta. Una shine kuliko jua, sababu una shine dhambi tupu, watoto tupu. Kaa ujiulize, nikifanya hii abortion inasaidia mimi ama inasaidia nani? Na unaona inasaidia shetani, wewe haikusaidii, inakuulia ndoa. Hakuna ndoa bila mtoto unless you have the problem naturally. Lakini mambo ya kutoa abortion, mnamaliza watoto alafu tunaanza kusema ati oh, huyu ni Hana wa Biblia. Hakuna Hana wa Biblia. Wewe ni Penina mwenye alikuwa na uwezo wa kuzaa lakini hutaki kuzaa, unataka kutoa. Wengine mnazaa because hamtaki kuzaa na huyu jamaa hana pesa, ni maskini. Mama amekuambia toa hiyo mimba ya huyu, na pia ujinga wako unatoa, na ukumbuki angekutoa ungekuwa hai. Mzazi anang'ang'ana kukutoa mimba urudi shule kwa ujinga wako. Pia umelegeza kichwa kama mwenye anasikizia. Ukifanya kitu fast, angalia effect. Tembea huko, wasichana wengi wanazunguka na mabwana za watu, wanazunguka na wazee wa watu, wanazunguka na tuvijana tuizi, wanazunguka na
Anaongea ukweli.
yani ati wanakula maisha. Kula maisha ni kufanya abortion, kuave mimba ati you want to become new. You'll become old. Kifua itakonda, matako yatakonda, utakaa straight, utakosa afya, utaparara uso ikae ngumu kama bricks. Sababu wewe mwenyewe ulijitakia. Piga picha nyuma useme wazazi wangenitoa nisingekuwa hai. Mungu ana sababu ya kukupatia kizazi. Kuna mbinu za kupanga uzazi, si lazima utoe. Wengine mpaka mnatumia the wrong mbinu za uzazi, naenda kukula pills, inakula pills mpaka inakuwa ndani inakuwa kansa, mnaletea mabwana zenu hasara, kumbe ni kansa kujitakia. Umemeza madawa mpaka zimecoil kwa tumbo. Ati sindani ilinikataa. Ikukataa suwache usharati. Ikikukataa suwache usharati. Ni lazima ufanye usharati. Ni lazima ukule by force. Who told you lazima you eat? Rekebika, fanya cha maana, fanya jambo la maana kwa maisha yako. Wewe ndio tunategemea kama deputy president, kama president wa nchi. Tunategemea utupatie kibarua.
Na unajimaliza kimaisha kwa abortion. Nafanya abortion, umefanya abortion mpaka watoto ukitembea wanaimba tu. Hauna amani kwa ndoa yako, hauna amani ukilala. Wengine mmetupa kwa macho. Dan Mwene, Busia County.